Na kuona umekula jezi yako mpya.
Jezi na password, yani jezi na pattern.
Ina pattern.
Ya, sio pattern mwimba muziki. Sio ile mwimba singeli, no. Jezi ya Simba ya msimu huu iliyotengenezwa na kampuni bora duniani, Diadora. Jezi iliyosimamia na mtu mzito duniani, mwaya mwenye elimu kuliko waya wote, Jayrutty. Jezi ambayo imetengenezwa kwa madini makubwa. Jezi ni vazi kubwa lenye heshima kama wanavyoona kombate za jeshi.
Kwa unataka kuniambia?
Nisikilize, ngoja. Yaani jezi ya Simba uruhusiwi kuikosoa. Ukikosoa jezi ya Simba, sasa umekosoa kombati la jeshi.
Wenzenu wanaikosoa wanasema mbaya.
Wewe sikiliza, nisikilize. Wanaikosoa jezi ya Simba, kitachowakuta atajua wenyewe. Jezi ya Simba ukikosoa sasa umekosoa kombati ya jeshi, vazi la nchi. Hili vazi la heshima. Ukivaa jezi ya Simba uruhusiwi kutukanwa, uruhusiwi kuguswa, uruhusiwi kufanya chochote. Yaani ukivaa jezi ya Simba kama unavyomuona askari kavaa kombati zile, uruhusiwi kumfanya chochote. Ndio jezi ya Simba.
Kipi kimekuvutia zaidi kwenye uzi huu wa Simba ambako kasema mimi ngoja nichukue huu mwekundu?
Umeona, unajua nini? Scan. Ndio jezi ya kwanza Tanzania kuletwa yenye scan. Jezi ya kwanza yenye password.
Acha bana Mandala.
Jezi ya kwanza yenye pattern. Yaani jezi unaingiza pattern ndio unavaa kama simu.
Kwamba unataka kuniambia toka Tanzania ianze haijawahi tokea jezi kama hii.
Toka Tanzania ianze haijawahi kutokea jezi ya kuscan. Niambie jezi gani, nani alitoa jezi ya kuscan? Nani alitoa? Sikiliza, Jayrutty alivyokuja kuomba udhabuni ndani ya Simba, tulimpa vipengele ambavyo sisi tunavyovitaka. Vipengele vyetu kavitimiza. Na waliovujisha jezi, kesi yao tunaishughulikia.
Kwamba hamuachi.
Hatuwezi kuwaacha. Ni bora angevujisha jezi kama ilivyo, kwa ubora wake kama ilivyo. Kwanza wameleta dharau, wamechukua jezi ya Simba kwenda kuitandika chini, wamepiga picha na kamera simu ya kitochi, wamekuja kusambaza mitandaoni, kesi kubwa. Yaani narudia, jezi ya Simba ukizalilisha kama umezalilisha kombati. Kwa hiyo mtu yoyote aliyozalilisha jezi ya Simba ana kesi kubwa inamuhusu kama mhujumu uchumi kwenye nchi.
Mkurugenzi wa Jayrutty Rwagasila tulimsikia jana akisema kwamba uzi wa Simba wa saizi ni sawa na uzi wa Arsenal, uzi wa Liverpool, kama nyuzi za Ulaya. Wewe unavyoivaa ulivyoiona, kweli huu ni uzi wa Ulaya huu?
Sasa uongo. Kuna jezi huwezi kuvaa bila singlet ndani. Ona mimi nina nini? Yaani kuna jezi za watu wametoa hauwezi kuvaa bila singlet. Mimi nina nini?
Hamna kitu umevaa ndani.
Yes, yani sifa ya jezi unatakiwa uvae bila chochote ndani. Ukiona unavaa jezi ndani umevaa singlet, hiyo sio jezi. Yaani unavaa jezi kama singlet inaonekana nyuma huku, mchoro wa singlet unaonekana, hiyo jezi. Umevaa jezi, jasho kidogo jezi imeloa, hiyo jezi.
Kwa unataka kuniambia hii ina singlet ndani kwa ndani?
Yaani jezi hapa nilipo nasikia full AC, yani kama kuna upo. Jayrutty, umeweka AC kwenye jezi? Wewe Jayrutty, kwenye jezi umeweka AC. Maana ukivaa jezi ya Simba kama ulikuwa una stress hapo umeachwa na mkeo, ukivaa jezi ya Simba tu mawazo yameisha.
Hizo ndio sifa za uzi wa Simba huu.
Jezi ya Simba kabla hujavaa una njaa, ujala, ukivaa jezi ya Simba umeshiba. Sikiliza, huu msimu tumwamulia kila upande. Huu msimu tumwamulia. Na wameanguka msimu sehemu kibao, wameanguka kuanzia usajili, wameanguka kwenye jezi. Wewe unavaa majezi hata hujui katengeneza nani. Jezi haina logo mtu aliyotengeneza. Haijulikani si imetoka Manzese, si imetoka Tandale, si imetoka Buza, hata hujui wametoa wapi yale majezi. Yaani hata ukauliza Yanga majezi ameyatoa wapi, haijulikani. Mijezi si imetoka Tandale, si imetoka Buza, si imetolewa wapi, mijezi haijulikani. Lakini jezi ya Simba bia dola platinum hii hapa. Umeona dogo hapo?
Tunaona kabisa mnasema.
Wateja wanakuja kuchukua kwa Shafi Dauda.
Amependa. Hebu njoo kwanza tukuone kwanza ulipopendeza.
Kwa Shafi Dauda bado wanakuja wanaoga tu. Kwa Shafi Dauda. Wateja nyinyi jamani wana Simba wenzangu.
Sogea.
Nitafuteni mimi DM niwalete hapa kwa Shafi Dauda mchukue jezi. Jezi zimeje.
Wakutafute DM.
Wanitafuta DM mje hapa kwa Shafi Dauda, duka kubwa ili hapa ila jezi.
Hiyo jezi utakao wapatie na sehemu ya kuskani wanataka
Kwanza hapa baba.
Nisikilize, si hapo na scan babu.
Unaona hii ndio scan.
Scan si hapo.
Kwa hiyo wataipata hii jezi uliyoivaa Mandala.
Huku una scan, hakuna kopi. Jezi ya Simba hakuna kopi.
Ile tuliyoiona mtandaoni.
Narudia. Jezi ya Simba hakuna kopi.
Na ndio maana tunataka tuwashitaki mtu yoyote anaohusika kuchukua jezi ya Simba na kuilaza chini na kupiga picha na kisimu cha kitochi.
Aje huyu baba.
Yaani unadhalilisha vazi la nchi.
Anashusha blandi.
Nisikilize, jezi ya Simba sasa hivi unatakiwa uiogope kama unavyogopa kombati ya jeshi.
Hiyo jezi
Jezi ya Simba unatakiwa uiheshimu na kuiogopa kama unavyoona kombati ya jeshi. Ushawahi kumuona polisi kavaa kombati? Hauruhusiwi kumgusa. Ndio jezi ya Simba. Ukimwona mtu kavaa jezi ya Simba, mheshimu. Huyu hapa tayari askari sasa hivi. Huyu askari. Sio kavaa jezi ya Simba.
kwa tayari una ulinzi.
Askari huyo hapo tayari, hapo hana chochote. Yaani huyu umemuona atokee mwizi anapigwa, akaenda kumkumbatia hivi mwizi apigwe.
Heshima heshima ya jezi.
Huyo mwizi sanapigwa. Yaani mwizi sanapigwa. Akija sikavaa jezi ya Simba akimshika mwizi hivi, watu wanamwacha mwizi. Kama unavyomwona askari akimshika mwizi anaachwa. Kombati.
Kwa sababu tu ya jezi.
Hizi kombati.
Ya je.
Kombati.
Yaani brother.
Yaani vazi la nchi.
Unasikia brother, hii kwanza
Wao wametoa mtoko, nyinyi mmetoa kombati.
Kombati vazi la nchi. Yaani nguo ya heshima. Yaani tunapoongelea kombati maana yake ni nguo ya heshima kwa nchi. Hii jezi huruhusiwi kuikosoa. Yaani ukiikosoa kesi. Ukitupa chini kesi. Ukikuta hujaifua kesi. Hii nguo kesi.
Ukipiga picha
Yaani jezi ni kombati. Watu wao uheshimu.
yaani zote kesi.
Be respect Simba Sports Club jezi. Yaani lazima uheshimu jezi ya Simba.
Na jana pale tumeona,
Na kwenye V8 umeona umeme?
nimeuona ule.
Uliza sasa.
Kwa hiyo ukitoka hapo unaingia nao kwenye
Ile V8 ulisoma namba.
Watu wanaheshimu brand.
Ile V8 iliyopata jana ulisoma namba. Alafu nimetulia hivi.
nilisoma.
Alafu siongea kwa zangu hujui mjini. Nifuate uone. Yaani pa kwenye V8 alafu nikakuonyesha namba. Ngapo kama madogo someni namba kwenye V8.
Kwa hiyo hii jezi unataka kuniambia utaingia nayo tena kwenye V8?
Nisikilize.
Sasa unashindwaje?
Mpira wa Tanzania kitu msiokijua labda waandishi na Tanzania. Thamani au zamana ya mpira wa Tanzania upo mikononi mwetu sisi Simba Sport Club. Kama mkijua kitu. Sisi ndio tumepewa kibali na nchi kutetea mpira wa Tanzania. Sisi ndio tumepewa kibali na nchi kuweka kipaumbele mpira wa Tanzania. Ndio maana ukiangalia Simba Day wa kwanza kuanzisha Simba, uongo?
Kweli.
Timu ya kwanza kuleta CEO Simba, uongo?
Kweli.
Timu ya kwanza kusajili si mwenyekiti si nini Simba, uongo? Na timu ya kwanza kuleta jezi yenye skani na password ni Simba. Nani?
Basi.
Kwa hiyo nyinyi ndio waanzilishi wa kila kitu.
Sasa ndio kila kitu.
Waanzilishi ndio wakombozi, na sisi ndio wa kwanza.
Upinge nini?
Ukisoma vitabu vya Mungu Ufunuo, Simba imetabiriwa ndio timu ya kwanza italeta ubingwa wa CAF Tanzania. Wewe unabishana vitabu vya Mungu.
Kwamba hiyo mpaka iko kwenye kifungu.
Yaani kwenye vifungu vya dini Biblia ukipekua pekua vifungu na vikuta kwamba Simba ndio timu italeta ubingwa wa Afrika. Unabisha wewe, who are you? Wewe ni nani? Yaani wewe nani ubishe? Unabishana na Mungu.
Au tumletee Biblia?
Yaani Mungu kasema ubishe wewe. Umekaa jangwani ubishe eti. Mungu katabiri ubishe wewe jangwani. Kama Mungu katabiri Simba ndio italeta ubingwa wa Afrika ubishe wewe jangwani, eti Ally Kamwe unabisha. Ally Kamwe nani? Ally Kamwe mwenyewe anashinda kidimbwi. Alafu ubishe.
Lakini jana tumeona pale pia mkurugenzi huyu wa Jayrutty anasema kwamba mwezi wa 10 hataki kuchelewesha, inakuja gari moja ya wachezaji ya kutembelea, yani basi la wachezaji Irizar.
Irizar
Yaani hivyo ni vitu vipo.
Mbona kama mmepania?
ile ni gari ni ya South Africa. Zile gari thamani yake, ile gari hainunuliwi kwa hela kawaida kawaida, inanunuliwa kwa euro.
Unaipata kwa euro.
Ya, ile gari inanunuliwa kwa euro, ina thamani ya bilioni 7.9 ile gari.
Kwa unataka kuniambia ukienda na bilioni 7.9 ya Kitanzania hawapokei mpaka uende na euro?
Hadi uende na euro ambao na calculate kwa hela ya Tanzania ndio unapata bilioni 7.9 kwa euro ile gari. Ile gari nusu ndege. Yaani ile gari tofauti yake na ndege kwa sababu inatembea barabarani. Ile gari unaiona choo ndani, full AC, kuna sijui Bluetooth, kuna sijui kila kitu ndani, kuna uwanja wa mazoezi, kuna kambi mle mle kwenye gari.
Kwamba mchezaji hatoki.
Yaani tunaweza kutoka hapa hadi Mbeya tusimame wanafanya mazoezi tu wachezaji kwenye basi mpaka tunafika Mbeya kwenye mechi.
Ukifika kule mnapiga.
Wanapanga mechi inaanza basi.
Hilo ndio basi la Simba linalo.
Simba is International Football Club, the graphic person. Simba
Mandala anaongea Kiingereza.
nisikiliza, unapoongelea Simba unaongelea habari ya nchi ya mpira. Yaani serikali ya mpira unaongelea Simba Sport Club.
Hiyo ndio Simba.
Hiyo ndio Simba, na ndio maana magolikipa Tanzania wani wote wanatokea Simba Sport Club.
Kaseja akatokea Simba, si ndio? Mohamed akatokea Simba, Manula akatokea Simba. Wale mtoto wa JKT Ruvu naye yuko wapi sasa hivi?
Yuko Simba.
Simba hiyo. Hiyo Simba.
Mandala, tumekuona kwenye mitandao ya kijamii ukisema kwamba Dr. Mo bana amekosea pale kuja kuita press na kuanza kuomba msamaha.
Huko sasa huko unanigusanisha na waya sasa huko.
Hebu tuambie kwamba
Nani?
huko tusiguse.
Huko unanigusanisha na waya. Of course no.
Huko no comment.
Hawezi, so no comment. Unajua unapoona kosa unapoongea binadamu, alafu unaporudi tena tunaomba msamaha lile kosa, tunakuwa na wasiwasi na wewe. Kama kosa lipo mtu mmeongea. Na kuongea ni makosa yetu, sio kama kuitakia mabaya viongozi wetu, kuwakumbusha majukumu yao kama kuna baadhi ya vitu wanajisahau. Sasa kama unarudi tena kuomba msamaha, inaonekana sisi tumeongea upuuzi.